Hello, mambo vipi? Naitwa Kitenge Comedian au Daktari. Natumia formula rahisi sana kwenye kutibu wagonjwa wangu katika masuala ya kuwachekesha. Inaitwa Empirical Formulation of Exoneration of Implicate Methodization of Structure on Other Cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Yani maana yake unatakiwa uangalie PTV Tanzania katika ma exclusive maburudani yote, kuondoa ma stress, kuweza kujuzwa vitu ambavyo huvijui. Hebu subscribe katika hii channel. Inaitwa PTV Tanzania. Subscribe hapo. Ai. Ciao.
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, leo ni ile siku muhimu kabisa ambayo tumekutana na blaza yake, kaka yake Zuchu, au sio? Na wengi wanafahamu Zuchu sasa hivi ni msanii ambaye yupo chini ya lebo ya WCB Wasafi. Angalia watazamaji pale, kwa sababu Zuchu mdogo wako kuna kitu kizuri sana ambacho amekifanya na kinaendelea mpaka dakika hii kwenye lebo ya Wasafi ambayo iko chini ya Diamond Platnumz. Kwanza kabisa tukufahamu jina lako mzee.
Kwa jina almaarufu, jina ambalo watu wengi wanajua, naitwa Chilo Chilo.
Sawa sawa.
Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina hilo, hata mtaani. Ndio jina langu hilo, Chilo Chilo.
Chilo Chilo. Bwana, leo PTV Tanzania tukasema ngoja tukutafute bwana kaka yake Zuchu. Wewe kama blaza, labda kitu gani ambacho ulikiona kwa mara ya kwanza kabisa kwa dada yako?
Kitu ambacho nilikiona kwa dada yangu tokea zamani, kwa sababu sisi ni familia ya mziki, familia yetu wote sisi ni watu ambao wanaimba kuanzia mama, hata ukimkumbuka kaka yetu mdogo ile Omar Kopa alivyofariki.
Kwa hiyo labda ulijisikiaje ile siku ya kwanza kabisa ambayo mdogo wako Zuchu alisema bwana kaka, mimi napenda mziki bwana, nataka kuimba?
Kwanza kabla ya hapo alikuwa anapiga piga kopi. Alikuwa anapiga piga kopi za nyimbo za wasanii tofauti tofauti. Nikawa namwangalia kama dadangu, mbona unajua unaweza kaingia. Lakini niliposikia kuwa Wasafi wamekuja kumchukua, kana moja nilifurahi na nikapata faraja kwa sababu dadangu atafika mbali.
Labda kuna kawimbo gani ambako dada yako alipokuambia bwana mimi napenda kuwa msanii, natamani kuimba. Kuna kawimbo kokote ambako alikuimbia siku moja ukasema dada, kweli dada yangu Zuchu ni kweli kabisa anaweza kuwa msanii?
Kuna nyimbo nyingi tu alikuwa anafanya kipindi bado yuko mdogo, kwa sababu mdogo alikuwa anapiga piga yale mambo yetu kwa madrasa.
Uliwahi kumuuliza kwamba mbona unaimba mziki wa Bongo Flava, kwa nini usiimbe taarabu kama mama yetu?
Kwa alivyoniambia kwa anaingia kwenye Bongo Flava, sikupata mashaka kwa sababu ni mtu mwenye uwezo mkubwa na anaweza kufanya vitu vingi, ni multi talented.
Sawa sawa. Wewe vipi bwana? Una mzuzu hapa. Wewe utamani tamani mziki kama dadako, mdogo wako Zuchu?
Kutamani tamani mziki, unajua ukishazaliwa kwenye familia ya wanamuziki, muziki unaikuwa kwenye damu. Kwa vile vichembe chembe vipo, lakini sisi tushakuwa na familia bana, lazima tuwaachie wadogo zetu wafanye, tufanye kuwapa support tu.
Mdogo wako Zuchu sasa hivi anakisanua ndani ya Wasafi.
Kwa hiyo ni kipaji kikubwa sana ambacho hata wasanii wengine ambao ni wakubwa hawawezi kufanya.
Sawa sawa. Kwa hiyo Zuchu amekuja kwa speed ile yenyewe kabisa ya 4G.
Sio 4G, hiyo ni 5G. Yaani wakina Nandy, sio wakina Ruby wajiangalie sana. Wajiangalie sana. Maana uwezo aliokuwa anaonyesha ni mkubwa, kwa sababu yule ana uwezo wa kuandika mwenyewe. Sometimes hata production anafanya, unaweza kawa studio kapiga vitu hivyo akamwambia niweke kitu fulani. Kwa ana uwezo mkubwa sana kutembea na kizote za juu, za chini. Umeona, umeona watu wameona, ameona kipaji chake.
Kuna baadhi ya wasanii wa kike ambao wanafanya mziki wa Bongo Flava wanaanza kuhofiwa sasa hivi kama akina Nandy, wakina Ruby, kwamba Zuchu amekuja kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo akina Nandy, akina Ruby wanaweza akapigwa chini kwa aina fulani. Hii vipi?
Hiyo ipo. Unajua katika mziki ni nani kubwa sana. Kila mtu anakuwa na engo yake. Umeona? Kwa hiyo wajiangalie, kusema kwa lazima tu kwenye ukweli tuongee ukweli na kwenye unafiki tuache unafiki. Wajiangalie kwa sababu yule bado amekuja na moto na kasi, ni new talent, ni kipaji kipya. Kwa hiyo lazima wajiangalie, wasipokaza watapigwa chini. Wewe umeona tu mtu anaingia tu na EP. Yaani katambulishwa anaingia na EP. Wale wengine wanaanza na visingo kisingo kimoja, visingo kimoja, lakini huyu kaja kamili.
Wakina Nandy wajiangalie hapo.
Wajiangalie wao makini. Nandy, jiangalie sana huko uliko. Na Ruby, wajiangalie sana.
Watu wanasema Zuchu kasi hii aliyokuja nayo inaweza ikasababisha watu wengi sana wakatitia.
Hiyo ni kweli sana kwa sababu hata ukiangalia page yake yenyewe followers, alivyotambulisha tu siku na alivyotoa nyimbo. Wewe angalia tu mwenyewe nani kaka huyo followers kabla hajatoa nyimbo na alivyoingia. Views milioni 1, number 1 trending. Umeona?
Kamshusha Alikiba.
Kamtoa mbali Dodo, piga chini. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia tu ni kipaji kikubwa ambacho Watanzania nashukuru amekipokea vizuri, kwa sababu kwa wasanii wa kike ni wachache sana wenye uwezo kama wake, na yeye kapokelewa vizuri kwa kweli. Kikubwa ni kumpa support.
Ni kumpa support, kudownload nyimbo zake na kuomba nyimbo zake redioni, ni hicho tu.
Juzi nilikuja hapa nyumbani, nikakuta kuna gari moja kali kweli imepaki hapa karibu na geti lenu hapa. Ile gari ilikuwa ni ya Zuchu ama ni aje?
Kwa unapoingia Wasafi ni lebo kubwa, lazima upewe vitu kama msanii, utunzwe brand yako. Uweze ukawa unatembea tembea tu barabarani, unapanda boda boda, unapanda bajaji, lazima upewe usafiri wako, upewe nyumba yako na unapewa kama unajua kuendesha gari unapewa na dereva, unakuwa unaendesha, kwa sababu wewe unapokuwa umesajiliwa pale, kazi yako ni kutunga mistari na kuimba tu. Kwa hiyo Wasafi ni lebo kubwa, na alivyosainiwa nilishukuru sana, nilifurahi sana kwa sababu dadangu ana usafiri. Mmoja ndakuwa najibaiba siku moja moja naenda kwa shemeji yako.
Unalipi la kuambia kama akina Rich Mavoko? Tuliona Rich Mavoko naye kuna kibisha kusajiliwa Wasafi, lakini baadaye akaamua kujitoa. Unadhani kitu gani ambacho kinasababisha watu wanajitoa? Kama Harmonize naye akajitoa, Rich Mavoko naye alijitoa. Unadhani kitu gani hiki ambacho kinasababisha watu wanajitoa Wasafi?
Kisha wasanii kujitoa Wasafi ni kuto kujielewa. Umeelewa? Unajua unapofika pale unakuja pale unakuwa hauna kitu. Mfano Konde Boy alivyoingia pale, aliingia watu hawamjui. Na huyu dada Zuchu naye kaingia bado watu hawamjui. Kwa hiyo wanapofikia pale wanakuwa wamepewa vile vitu ambavyo anavyotakiwa kupata msanii, wanarekodi nyimbo kubwa, wanakuwa wasanii wakubwa. Baadaye washabiki wanakuja kuwagombanisha. Unajua kitu kikubwa ambacho kinachotokea pale ni wale kuwagombanisha na bosi wao. Unajua ukiwa na kwa mfano ile lebo ya WCB, meneja wao mwenyewe ni msanii. Kwa hiyo unapofika pale unapokuwa na kipaji, unapokuwa na talent, watu wataanza kusema fulani fulani anakuzibia, fulani anakuzibia, lakini kiukweli zile ni roho mbaya. Lakini kama mtu ambaye unajitambua, Wasafi ni lebo kubwa. Hivi nadhani Wasafi jinsi ilivyokuwa lebo kubwa, unaweza kushindwa kufanya collab na msanii yote Afrika. Msanii yote Afrika ukitaka kufanya collab naye wanakutafutia kila kitu. Kwa mimi nashangaa watu ambao wanatoka pale kwa maneno ya mashabiki. Washabiki sometimes wanakuwa ni wanafiki sana. Ukishaona umefanikiwa, wanaanza kusema oh fulani anakuzidi, wanakuzibia nyota. Wewe kipindi hicho hujatoka ulikuwa wapi? Kwa mfano Konde Boy wamemtoa huko hajulikani, kaitwa pale kapigwa collab, msanii yote wa Afrika kajulikana Afrika kwa sababu ya lebo ya WCB. Alafu leo watu wanakuja, mashabiki wanaambia oh fulani anakuzibia, Diamond si nini nini. Huo ni unafiki. Inatakiwa wasanii wajielewe. Unapokuwa kwenye lebo lazima ujue bwana huyu bwana kanitoa wapi. Sometimes ile inakuwa ni biashara. Lazima watu wafanye biashara. Mtu kakuchukua wewe, kwa mfano dadangu kamchukua Zuchu hapa, kampa nyumba, kampa gari, anamhudumia na pale lebo yuko zaidi ya miaka 4. Alafu leo hii kaja kuwa star. Mtu tu anatoka tu kwa jua alipotoka anakuja jao Zuchu, nataka nikuchukue, nataka nikupe bilioni 1, nikufanye nini. Kwa lazima mtu unajitambua na wewe una akili. Ujue unaenda kufanya nini. Sawa, unajua kwenye lebo nimeenda kutafuta muziki, fanya muziki. WCB ni lebo kubwa, unakosa nini pale? Kila kitu unapata. Kwa hiyo ni hayo tu, sometimes wasanii wao wanajiangalia na wasisikilize sana mashabiki. Mashabiki ni wachonganishi wakubwa sana. Unapoingia pale wewe piga kazi. Kumetokea tatizo unaongea na bosi wako mnasuluhisha. Sidhani kama WCB Wasafi unaweza msanii anaweza kataa kufanya collab na msanii yote kashindikana. Umeona Harmonize kafanya na wasanii wangapi? Wakina Lava Lava wale, wakina Rayvanny. Lakini kila mtu ana talenti yake na kipaji chake. Umenielewa?
Kwa hiyo tutegemee kwa Zuchu mambo makubwa sana, collab na wasanii wakubwa kutoka Nigeria, Marekani, kula kama kina Chris Brown.
Yaani kabla ya hapo kwanza ukimtembelea page yake ule kashafanya collab zile background anaita zile za kuitikia kwa matamasha makubwa sana. Kashaenda Nigeria kwa sema watu hawajui. Yaani ule kabla ya sasa hivi kutambulishwa kashaka zaidi ya miaka 4 pale. Kafanya cover nyingi sana, kasafiri sana, kakutana na wasanii wakubwa wakubwa. Kama ile nyimbo ya nani ile ya nani huyu ya Wizkid moja. Kafanya backing mle za kukisikia sauti za kike kapiga yeye ile. Sasa watu hawaelewi, lakini yule katokea mbali sana. Nigeria kashafika, kashatembea kwenye matamasha kibao. Kwa hiyo mimi natumaini atakuja kufanya mambo makubwa sana kwa sababu ni mtu ni multi talented. Kopi zote anapiga unazozijua wewe. Mungu akupe nini.
Jana bwana kwenye uzinduzi wa EP yake jana, niliona mheshimiwa pale umekaa umechili kama umevimba hivi, alafu baadaye nikaona kama umepunga mkono hivi. Ile ilikuwa ishara gani mzee?
Hii ni ishara ya kumpa moyo dadangu kwa sababu alifanya kitu kizuri sana. Umeona, yani kusimama pale jukwani kupiga zile live. Pale mdogo wangu alinimaliza kabisa. Mwingine anaingia pale sura anaweka CD, inapigwa beat, yeye anafika na lakini pale kapiga live drum kila kitu. Kwa hiyo nilivyomfanyia hivi, alinimaliza pale asele nyimbo yake moja ile ananile. Aliua kabisa.
Niliona mama kafurahi kweli akiwa na binti yake jukwani pale.
Lazima ufurahi talented kwa sababu ni kipaji ambacho kalisi kwa mama. Kwa hata kama wewe baba hapo ukipata mwanao kafuata kwenye nia utangazaji lazima utafurahi. Kwa hivyo muona vile alifurahi sana kwa maana kutimiza ndoto zake kwa sababu pale ipo sehemu nzuri na yupo sehemu salama.
Ukikaa na Zuchu kitu gani ambacho wako unamshauri wewe kama kaka?
Nikikaaga na Zuchu kitu ambacho namshauri namwambiaga sasa hivi ushakuwa star. Wanaume watakutolea macho.
Wanaume wa Dar es Salaam ni washenzi sana. Kuna watu wana hela watafika pale watamrubuni, watamrubuni, watamrubuni rubuni, lakini nikamwambia dadangu, umeenda pale Wasafi, lazima uangalie kitu kilichokupeleka. Kama ni mapenzi basi afanye awe asili. Mtu yote asijue, hatukatae kuwa na mpenzi ndio, lakini ujue kutofautisha kati ya mapenzi na kazi. Usichanganye mapenzi na kazi. Pale umeenda kikazi, fanya kazi. Hata kama ni wanaume, yule yule mwanaume wako uliokuwa naye zamani usimuache na wala usimtupe. Sasa hivi ushakuwa star, utatafutwa na watu wengi, DM zitajaa sasa hivi. Kwa hiyo lazima uwe makini na wanaume. Kitu ambacho kinawakosanisha watu asilimia kubwa ni wanaume. Wewe unaonekana sasa hivi watakuja mastaa, wasanii wenzako, uangalie ulikotokea.
Kuna akina Rayvanny pale, Vanny Boy, Viva Boy pale, kuna akina Lavalava wako pale. Labda siku moja unaweza akatamani kuchezea kifua cha dada yako.
Unajua kila kitu ni maamuzi. Siwezi nikakataa. Umeona, kwa sababu mwenye dada akosi shemeji. Siwezi nikakataa, ni uamuzi wake. Kama yeye akipenda ni sawa, asipopenda sawa, lakini kwa mimi kama kaka yake, ushauri bwana wa kuwa na mwanaume msanii sio mzuri. Kwa sababu bwana ukishakuwa msanii utatakwa na wengi, utatafutwa na wengi. Kwa hiyo ni vizuri tu kama hata kama watakuwa naye iwe siri moja kubwa sana, isiwe ndio hivyo. Hata kama ataamua kufanya hivyo, awe kama dada yake Queen Darleen. Queen Darleen kapata mume, kaolewa sasa hivi safi, na tulikuwa tujui skendo zake, hajapata skendo zozote zile. Kwa hiyo naomba tu afate mziki, afanye mziki mzuri, basi atafika mbali.
Labda nyinyi kama familia sasa, akija mwanaume akihitaji kumuoa Zuchu, labda aweke dau kiasi gani, kama milioni 50 ama aje na nini mzee?
Akija kwangu akitaka bana nataka kumuoa dada yako, naambia subiria kwanza, kwa sababu mdogo wangu safari yake ya mafanikio ndio inaanza. Kwa sababu natumaini kuwa hela atakazozipata huko ni zaidi hizo ambazo atakafanya nini, atakazo, kwa sababu akifanya collab na Nicki Minaj, Cardi B huko ni hela nyingi sana. Kwa hiyo naambia subiria kwanza, ndoto zake zitimie, afu au mengine atafanya nini, atafuata. Kwa hiyo habari za kuolewa sasa hivi kwanza, kwa mimi kama kaka, tulia kwanza, tupo kwenye kazi, tunafanya kazi, tupo kwenye lebo kubwa, lazima tufanye kile kilichotuleta. Mimi kama dadangu lazima nimshauri afanye kazi.
Neno lako sasa kwa Diamond Platnumz ambaye ndio kiongozi kabisa wa WCB.
Neno langu kubwa kwa Diamond, namshukuru sana kwa kumchukua dada yangu, anafanya kazi nzuri kuwainua wasanii. Na kitu ambacho nataka kumwambia asichoke kuwasaidia watu, kwa sababu unapokuwa unawasaidia watu, hao watu ndio watakao kujeruhi. Usifikirie kuna mtu atakayetoka mbali kuja kuumiza. Yeye asichoke, hata kama kuna watu wanakimbia, wanamsema vibaya, hiyo ni biashara, mimi naelewa. Lazima ufanye na watu na biashara, lazima ufanye biashara na watu, na lazima hayo maneno yako, kwa usivunjike moyo. Kama umepewa moyo wa kusaidia, saidia watu, usichoke na wala usiangalie malipo. Kwa mimi ninachomuomba aendelee kusajili watu wengine, atufikishie mbali muziki wetu wa Bongo Flava. Anajitahidi sana kupambania muziki wetu wa Bongo Flava, kama Ibwa Rayvanny pale, anafanya vizuri Afrika Mashariki, sasa hivi watu washaanza kumtambua. Kwa hiyo yani asichoke na hicho kitu, kwa sababu kitu anachokifanya anaacha legacy nzuri kwenye muziki. Baada ya miaka 50 mbele, miaka 30, wajukuu zetu watakuwa wanasema kuna kijana mmoja Diamond alisajili sana wasanii wa Tanzania, wamesaidia kufika mpaka hapa mbali. Kwa hiyo atashukuru hata na vizazi vijazo. Yeye afanye kwa moyo, asivunjike moyo.
Bana, neno lako la mwisho kwa mdogo wako Zuchu.
Neno langu kwa mwisho kwa mdogo wangu Zuchu, asiwe na jeuri, asiwe na kiburi. Ni hayo mawili tu.
Bwana, mimi nashukuru sana brother kwa maoni yako na kuzungumza na PTV Tanzania kwa mara ya kwanza kabisa.
Asante sana, nashukuru. Siku nyingine tena ukiwa na shida yoyote unaweza kanitafuta hapa, ndo nyumbani na kana dada yangu hapa saizi kalala, hamna shida tu. Ukiwa nini unaweza ukaja. Ndio nimetoka kulala sasa hivi, tunaona sindano ya kulalia nini. Mambo jana ilikuwa hatari.
Ilikuwa ni moto.
Balaa sana.
Mambo ya Zuchu.
Kama kawaida ulisikia sauti zile. Achana naye kabisa mtoto.
Nandi lazima apigwe chini hapa.
Lazima akae Ruby si nini nini, hamna kitu pale.
Sawa sawa.
Asante sana.
Pamoja sana mzee.
Haya, poa.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.